Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii tutazungumzia namna nyingine au faida nyingine ya mtu kuweza kujitibu maradhi yote ambayo kwamba alionayo. Na faida hii ni faida adhimu, faida kubwa kabisa, na ni katika athar ama yalopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni faida ambayo kwamba wallahi lau utakuwa ni mwenye kuifanya, basi natija yake utaona ni mzuri na ni kubwa kabisa, na utafaidika sana na faida kama hii. Ni kama tulivyotangulia kusema kwamba sisi tuko na maradhi tofauti tofauti ambayo kwamba tunakumbwa katika maisha yetu. Tuna maradhi ambayo kwamba tunayajua na maradhi mengine ambayo kwamba hatuyajui, na kuna maradhi ambayo kwamba yanampata mwanadamu ima kupitia kwa mabadiliko ya hali ya hewa, yani kupitia kwa bakteria ama virusi na mfano wake, ambao maradhi haya utaweza kuweza kutibika unapokwenda kumwona daktari ama kupitia kwa kutumia dawa za kisasa, dawa za kizungu ama hospitali. Lakini kuna maradhi mengine ambayo kwamba yanamkumba mwanadamu, na maradhi yenyewe hata ukienda hospitalini huwezi kupata dawa, kwa sababu wakijaribu kutumia vile vipimo vyao hawawezi kuiona maradhi kama haya. Kwa hivyo ni maradhi yako na yanatukumba katika maisha yetu. Kwa hivyo bila shaka yanapokumba mtu maradhi kama haya huwa anahitajika kujitibu. Ni kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, tadawu ibadallah fa inna Allaha la yad'u da'an illa wada'a lahu dawa, yani jitibuni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hajaweka maradhi isipokuwa ameweka dawa yake. Kwa hivyo kila maradhi ambayo kwamba yanampata mwanadamu ama viumbe vyovyote, iwe ni wanyama na mfano wake, huwa kuna tiba yake, na bila shaka tunahitaji kujitibu maradhi kama hayo. Kwa hivyo miongoni mwa tiba ambayo kwamba tunaweza kuitumia kwa ajili ya kujitibu maradhi aina yoyote, iwe ni maradhi ya kuweza kutibika kwa hospitalini ama maradhi ambayo kwamba yani unaweza kutumia Qur'ani, na ni faida kubwa kwa hakika, na wala si taklifu kwa mtu ambaye kwamba yeye anataka kuifanya. Unapata katika faida zangu ni faida ambazo kwamba ni rahisi mtu aweza kuzitumia, kwa sababu lengo ni kufaidisha watu wafaidike, waelimike, ndio makusudio, sio kuwapa tabu, kuwasumbua. Kwa hivyo huwa anajaribu kutafuta faida ambazo kwamba zitakuwa ni rahisi kwa watu kuzifanya, na tunatarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni katika yani sadaqatun jaria, na itufaidi baada ya kufa kwetu. Kwa hivyo faida ya leo katika video hii ni kutumia maji ya mvua, yani kutumia maji ya mvua. Na maji ya mvua haya yana siri gani? Maji ya mvua yana siri kubwa, na maji ya mvua kwa hakika ni tiba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia ndani mwa Qur'ani kwamba maji ya mvua ni tiba, na anawapatia shahidi kamili katika Qur'ani, nayo ni aya ya 11 ndani mwa Suratul Anfal. Allah anasema tabaraka wa taala, idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Malu shahid wa hii aya ni hivi, sema wa yunazzilu alaykum minas samai ma'a, na Allah subhanahu wa ta'ala anawateremsheni Kutoka katika mawingu. Maa, maji. Na ni maji gani haya? Bila shaka ni mvua. Mvua ndio inayotoka katika mawingu. Kisha anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyutahhirakum bih, kwa lengo pate kujitahirisha. Na kitu gani? Rijza shaitani, yani uchafu wa shetani. Shetani uchafu, inaweza kuwa ni uchafu kwa kumdhuru mwanadamu akamtia maradhi, ama akamwangalia kwa jicho baya, ama akamdhuru kwa nia yote. Kwa hivyo ule uchafu wake unaweza ukatibika kupitia kwa maji ya mvua. Waliyarbita ala qulub, kisha Allah sema pia ni maji ya mvua husaidia kuzithibitisha zile nyoyo zikawa na nyoyo imani na kuwa nyoyo kawi kuweza kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa faida ya mvua nini? Inatibu yani masu shaitan, inatibu maradhi tofauti tofauti. Kwa hivyo hii ni ushahidi na huu ni ushahidi kamili ndani mwa Qur'ani kwamba maji ya mvua ni tiba. Kwa hivyo hapo hakuna tashwishi yoyote, kwa sababu ushahidi umo ndani mwa Qur'ani. Kwa hivyo je, haya maji ya mvua tukitaka kujitibu tunafanya vipi? Fuata utaratibu ufuatao. Kwanza, chukua maji ya mvua yatie mathalan ndani wa glasi, kwenye chombo glasi mfano wake, ama kwenye jagi. Kisha ukishachukua maji ya mvua hayo yasomee sura zifuatazo na aya zifuatazo. Kwanza utasoma Suratul Fatiha, yani Suratul Fatiha utasoma mara 70 kuyasomea yale maji. Utasomea mara ya kwanza upulize, mara ya pili unapuliza ndani ya maji mpaka zifike 70. Kisha utasomea Ayatul Kursi mara 70, yale maji ya mvua ndani ya glasi umeyashikilia. Utasoma Ayatul Kursi mara ya kwanza, mara ya pili mpaka ifike mara 70. Kadhalika utasomea Suratul Ikhlas mara 70. Qul huwallahu Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, pamoja na bismillah, yani mara 70. Kadhalika utasomea hayo maji almuawadhatain, yani qul a'udhu birabbil falaq mara 70 na qul a'udhu birabbin nas mara 70. Alafu ukishamaliza kuyasomea haya maji mara 70, utatia mfano kwenye chupa, na halafu utakuwa unakunywa asubuhi mapema kabla hujakula kitu. Utatia katika mfano kama ni kikombe cha kahawa mathalan, na kama ni mengi sasa kwenye glasi ya maji yani. Lakini ni muhimu ni kwamba usome mengi kwenye chupa, mfano kama ni lita 2 ama lita 1 mathalan itatosha, ama lita 1.5 uyasomea yale maji. Lakini wakati ukiyasomea unatia kwenye bakuli hivi ndio yasomee vizuri. Baada hapo sasa utaachia kwenye chupa, na utakuwa unakunywa asubuhi mapema kabla huja kula kitu, na hata kabla hujapiga mswaki. Utakunywa yale maji glasi moja kila siku muda wa siku 7. Ukishafanya hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataweza kukutibu, kukupa shifa ya maradhi yako ambayo kwamba ulionayo. Maradhi ya aina yoyote, iwe ni maradhi ya kansa, iwe ni maradhi ya kidney, iwe ni maradhi ya moyo, iwe ni maradhi ya aina yoyote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukupa shifa ya maradhi yako, lakini ufuate vile utaratibu ambao kwamba nimeuelezea. Nitarudia tena kwa lengo la kuwafaidisha watu zaidi. Ni kwamba utachukua maji utaweka kwenye bakuli, kisha ni maji ya mvua, chukua maji ya mvua yatie kwenye bakuli halafu uyasomee Suratul Fatiha mara 70, Ayatul Kursi mara 70, Suratul Ikhlas mara 70, Qul a'udhu birabbil falaq mara 70 na Qul a'udhu birabbin nas mara 70. Ukifanya hivyo basi wallahi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaweza kupata shifa ya maradhi kama haya. Na hii faida kama nilivyosema kwamba imepokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye alifunzwa na Sayyiduna Jibril alayhi salam, ndio alimfundisha faida kama hii. Kwa hivyo ni faida kubwa, twapenda watu wafaidike inshallah, na pia wawafaidishe wengine ili Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi na atuepushe na maradhi inshallah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.